Wewe umesoma gazeti la Mwanaspoti, sawa?
La Mwanaspoti.
Na habari picha hapa gazeti la Mwanaspoti, si unaona gazeti la Mwanaspoti?
Naam. Ina ni Nabi ya, ni Joyce sasa huyo.
Huyu ni huyu ni Joyce.
Naam.
Wewe unaongeleaje swala la picha la Joyce Lomalisa kuwepo hapa mbele eh?
Kwanza Joyce Lomalisa kuwepo hapo mbele ni kivutio. Ni kivutio cha kusema Nabi, kama kichwa cha habari kinavyosema, Nabi haja na siri nzito. Kwa hiyo siri inawezekana ipo kwenye jina la Joyce.
Naam.
Naam, kwa sababu Joyce ni jina kwa Tanzania sisi tunaliona ni jina la upande gani, lakini katika nchi aliyotokea iwe ni Alois.
Ni Alois.
Ni Alois. Kwa hiyo lazima waelewe kwamba inawezekana siri nzito ambayo Nabi anaiongelea sio tu kambi ya Kigamboni ambayo ni Avic, lakini ipo kwenye jina la Joyce Monalisa.
Na hapo kwa kudokoa mpaka sasa mi bado na tashwishwi sana kwamba Joyce atatumia jezi namba imeandikwa Joyce au Lomalisa.
Na
Na kama akitumia Lomalisa, Watanzania tumetengenezwa kwa kukosea kosea sana.
na
Na watu tumezoea kina Mona Lisa.
na
Mi naamini kuna baadhi ya watangazaji wataanza anachukua mpira Lomalisa, Mona Lisa, si unajua hiyo.
na exactly.
Kwa hiyo wewe ulikuwa na shauri Yanga watumie jina gani kwa ajili ya kutoa tashwishi uwanjani? Kwa sababu ukitumia Joyce kuna watu ambao watahisi sasa hivi kumbe Yanga mtu yeyote anasajiliwa.
Oh, anasajiliwa. Na kwa kutoa tashwishi kwa watangazaji wa mpira, kitu ambacho mimi nakiona sasa ambapo Yanga wakifanya, kwanza waweze kulibuni jina vizuri. Wakisema watumie Lomalisa, kuna wakati watachanganya watangazaji, unaweza ukajikuta wanataja Mona Lisa.
Naam.